Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tuliokuandalia hii leo kutoka Umoja wa Mataifa: mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 wang'oa nanga. Wanaharakati wanasemaje? Tutaipata hapa hapa katika habari za Umoja wa Mataifa. Leo katika mashinani tutamsikiliza Luteni Kanali Willie Meddings anayehudumu katika kikosi cha wanajeshi kutoka Uingereza cha upelelezi wa masafa marefu nchini Mali. Karibu. Ni Jumatatu ya Novemba mosi mwaka 2021. Karibu tuwe sote, ambapo kama ilivyoada tunakuletea mada kwa kina leo tukimulika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 unaofanyika Glasgow, Scotland, na utamsikia mshiriki kutoka mradi wa kijamii wa Mikoko Pamoja pwani ya Kenya. Lakini kwanza ni habari kwa ufupi zikisomwa na Lea Mushi.
Habari kwa ufupi. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres amehutubia mkutano wa 26 wa nchi wanachama wa mkataba wa mabadiliko ya tabia nchi COP26 unaofanyika Glasgow, Scotland, na kutaja mambo makuu manne ya kuzingatia kudhibiti madhara ya mabadiliko ya tabia nchi yanayoendelea kukumba jamii, ikiwemo ongezeko la joto na kuongezeka kwa kina cha bahari. Mosi ni kuhakikisha lengo la kutozidi nyuzi joto 1.5 katika kipimo cha Celsius linaendelea kuzingatiwa. Pili, kuongeza juhudi zaidi za kulinda jamii zilizo hatarini kutokana na majanga yanayoletwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tatu, amesema mkutano huo wa COP26 uwe wakati wa mshikamano na ahadi ya kutolewa dola bilioni 100 kwa mwaka kwa ajili ya kufadhili nchi maskini iwe kweli. Na mwisho, amesisitiza ving'ora vinalia, sayari dunia inaeleza kitu, hivyo ni lazima tusikilize na kutenda, lazima tuchague kwa hekima. Tukisalia na COP26, shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF limesema watoto na vijana nchini Iraq wako katika hatari zaidi ya kuathirika na mabadiliko ya tabia nchi, hasa uhaba wa maji unaotishia afya zao, elimu na ulinzi, na kuwaweka hatarini kupata magonjwa hatari. Kwa hiyo limetaka kuchukuliwa kwa hatua za haraka za kukabiliana na uhaba wa maji na athari zake kwa maisha ya watoto na vijana nchini Iraq. Na leo ni siku ya kimataifa ya watumiaji wa dawa za kulevya, ambapo shirika la Umoja wa Mataifa la kupambana na ukimwi UNAIDS linataka hatua za haraka zichukuliwe dhidi ya uhalifu wa watu wanaotumia dawa za kulevya, kuwasaidia wanaopata madhara yatokanayo na virusi vya ukimwi VVU, homa ya ini na masuala mengine ya afya kwa ajili ya kuheshimu haki za binadamu. Na pia shirika hilo limeomba ufadhili zaidi wa programu za kupunguza madhara zinazoongozwa na jamii. Mwisho wa habari kwa ufupi.
Shukrani sana Lea Mushi kwa kutuletea habari kwa ufupi. Hapo baadaye tunaenda mashinani ambapo Luteni Kanali Willie Meddings wa kikosi cha wanajeshi kutoka Uingereza cha upelelezi wa masafa marefu au LRRG chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka amani nchini Mali MINUSMA anaeleza kwa ufupi shughuli za kikosi hicho. Salia papo hapo.
Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa ni mwanadiplomasia wa juu kabisa duniani.
Welcome to New York and to the United Nations headquarters.
Katibu Mkuu wa kwanza wa UN alianza kazi mwaka 1946.
You are going to take over the most impossible job on earth. But I wish you all luck and all the best.
Thank you very much for those kind words.
The United Nations is at a crossroads.
Tangu kuanzishwa kwake mwaka 1945, Umoja wa Mataifa umekuwa na makatibu wakuu 9, wote kutoka katika tamaduni mbalimbali. Katibu mkuu huongoza sekretarieti ya UN yenye wafanyakazi katika kila kona ya dunia. Katibu mkuu anaweza kuliarifu Baraza la Usalama la UN kuhusu tishio lolote kwa amani ya ulimwengu. Mwanadiplomasia, mtetezi na mtumishi wa umma, katibu mkuu wa UN ana majukumu mengi. Ni alama ya maadili ya Umoja wa Mataifa na kuwajibika kwa nchi zote wanachama.
Ni habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na vile vile katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa, makala, video pamoja na maelezo ya kipindi chetu cha redio vile vile utakipata hapo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na sasa ni wasaa wa habari yetu kwa kina. Kama nilivyokudokeza, leo tunaelekea Glasgow, Scotland, ambako kunafanyika mkutano wa 26 wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi au COP26. Maudhui ya mkutano huo uliofunguliwa jana Jumapili na leo kuanza rasmi mjadala wa ngazi ya juu ni manne. Mosi, kuhimiza nchi kuhakikisha lengo la kutozalisha kabisa hewa ukaa ifikapo mwaka 2050.
Na kutozidisha nyuzi joto 1.5 za Celsius linatimia. Pili, kuhakikisha nchi zinajenga mnepo dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi na kuzilinda jamii na mazingira. Tatu, kuchagiza ufadhili kwa ajili ya kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, na nne, kuzichagiza nchi kuhakikisha zinafanya kazi pamoja ili kutimiza malengo hayo. Mkutano unashirikisha nchi na serikali, mashirika ya kimataifa, makampuni ya fedha, asasi za kiraia na wanaharakati wa sekta mbalimbali za mazingira zikiwemo za kijamii. Na miongoni mwa washiriki ni mratibu wa mradi wa kijamii wa Mikoko Pamoja kutoka pwani ya Kenya, ambaye amezungumza na Flora Nducha wa idhaa hii ya Kiswahili kuhusu mradi wao na mkutano huu, na anaanza kwa kujitambulisha.
Kwa majina naitwa Rahma Rashid Kivugo. Mimi ni mratibu wa mradi unaofahamika kama Mikoko Pamoja Community Based Organization. Ni mradi ambao unahusisha wanajamii katika shughuli mbalimbali za uhifadhi na upanzi wa mikoko katika maeneo ya bahari za Kenya. Tunahusika katika uhifadhi na upanzi wa takriban ama tungesema hekari 117 za mikoko, ambapo kutoka kwa hiyo tunaweza kuengage katika uuzaji wa kushirikisha katika uuzaji wa hewa kaa.
Kushirikisha. Mhm. Asante sana Rahma. Sasa umeenda Scotland kwenye mkutano huu wa mabadiliko ya tabia nchi, umebeba ujumbe gani kutoka Mikoko Pamoja?
Ujumbe ambao nimebeba kutoka Mikoko Pamoja ni kuwa jamii za asili zinaweza kuchangia pakubwa katika uhifadhi wa mazingira na hususan katika upunguzaji wa hizi hewa chafu katika mazingira yetu. Kwa hivyo tumezoea kuwa ni wakubwa ambao wanaweza kushiriki katika mahojiano mbalimbali yanayohusisha uhifadhi ama uhifadhi wa mazingira yetu, lakini pia kama mwanajamii nimekuja hapa kuwakilisha jamii yangu ili niweze kuonyesha kuwa hata zile jamii ndogo ndogo ziko na uwezo mkubwa katika kusuluhisha ili tatizo kuu lenye kila mtu anapitia katika ulimwengu wetu.
Mhm. Mhm. Tatizo la mabadiliko ya tabia nchi. Na umegusia hapo, mnajihusisha na masuala mbalimbali ya uhifadhi wa mazingira ikiwemo uvunaji na uuzaji wa hewa ukaa. Watu wangependa kufahamu kidogo kuhusiana na huo mradi wenu hasa wa kuvuna na kuuza hewa ukaa, kwa sababu hewa ukaa ndio ambayo inasababisha changamoto zote hizi, ongezeko la joto na mambo mengine mengi.
Okay. Hata nikiweza kurifaa kwa ripoti iliyotoka juzi juzi ya IPCC, tunaweza kuona kuwa ni watu wenye mchango mkubwa katika uharibifu wa mazingira.
Mhm.
Kwa hiyo kile kitu chenye tunafanya kama mradi wa Mikoko Pamoja ni kusafisha hewa yetu kutumia miti yenye tuko nayo. Tukiangalia hata katika sayansi ambayo tunapata kusoma katika mashule yetu mbalimbali, kuna ile yenye tunaita unyonyaji wa hewa kutoka kwa mazingira, hewa kama carbon dioxide na nyinginezo, ambazo ukiangalia kwetu sisi kama wanadamu si nzuri sana, na ukiangalia pia katika mazingira yetu si nzuri sana, maanake zinaweza kuharibu ile blanketi yenye imetuzunguka sisi kama wanadamu katika ulimwengu wetu.
Mhm. Mhm.
Sasa kupitia miti katika ile hali yake ya kuchukua ama kunyonya hewa ili ipate kutengeneza chakula chake, ndo tunasema tunanyonya hewa kaa kutoka kwa mazingira yetu, alafu baada ya hapo tunafanya ile yenye tunaita upimaji wa hiyo miti, tukiangalia urefu wa miti pamoja na upana wa miti, alafu tunapitisha zile nambari tulizopata ama ujumbe tuliopata kutoka hiyo shughuli katika zenye tunaita sasa ni hesabu mbalimbali, alafu tunaweza kupata ile yenye tunaita sasa hewa kaa, ni hewa kaa ngapi imeweza kutolewa katika mazingira yetu.
Mhm. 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 Mhm.
Na ukiangalia mikoko ndo jina Mikoko Pamoja lilipotoka, ni miti mizuri sana.
Mhm.
Tukiangalia swala la unyonyaji wa hewa kaa, ukiweza kulinganisha na miti mingine ambayo haipatikani katika bahari zetu ama ufuo zetu, inaweza kunyonya hewa mara 6 zaidi ama mara 10 zaidi ukilinganisha na hii miti mingine.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo nyie ikishanyonya kwa kiasi hicho, sasa mnaeleza miti yenu ya mikoko ambayo iko katika mradi wenu imenyonya kiasi gani cha hewa ukaa, sasa mnalipwa, sio?
Tunaweza kulipa sasa baada ya kuwa tumefanya zile biashara zetu za uuzaji na wenye ambao sasa wameona kuwa maybe ama wamechafua mazingira ama ile tu mtu kujitolea kutaka kuchangia katika kuboresha mazingira yetu.
Mhm. Mhm. Ndio wanawalipa. Sasa mradi wenu unajumuisha labda watu wangapi?
Okay. Tukiangalia watu, siwezi sema kuwa tunaweza kuhesabu ni watu wangapi, manake tunafanya kazi na wanajamii.
Mhm.
Sasa mradi wetu unaweza kusaidia jamii mbili. Katika hizi jamii mbili mwanzo, hizi jamii mbili zinafahamika kama moja ikiwepo ni Gazi, kitongoji cha Gazi, alafu cha pili ni kitongoji cha Makongeni. Sasa labda tuseme kuwa ni watu wangapi wako katika hivyo vitongoji, lakini watu wote ambao wanapatikana aidha wamezaliwa hapo ama wameweza kuishi hapo kwa muda usiopungua miaka 10, vitu kama hivi.
Mhm.
Tayari tunasema kuwa hao ni watu katika mradi wetu wa Mikoko Pamoja.
Mhm. Sasa umekuja huko na ujumbe maalum kwamba mnapunguza hewa ukaa, lakini watu wanasema hii mikutano watu wanapiga debe tu, wanapiga domo, wakitoka kwenye mkutano kama hivyo, umefungasha virago vyako umekwenda, watu wanasahau, hatua hazichukuliwi. Wewe kama kijana, na hasa wakizingatia mwaka huu wanasisitiza kwamba vijana lazima washirikishwe katika kutafuta suluhu za mabadiliko ya tabia nchi, unasemaje?
Siwezi sema kwamba ni ati hakuna kitu chenye kinafanyika kabisa. Zipo jitihada zenye nchi ama tunaweza sema makampuni mbalimbali yanafanya kukabiliana na swala hili la tabia nchi, mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm.
Labda tuseme haifanyiki venye tungetarajia. Sasa mimi kuja hapa ningesema mapendekezo yangu ama matarajio yangu ni kuwa masala yote ambayo yataweza kujadiliwa, na ukiangalia mkutano kama huu umeweza kujumuisha watu mbalimbali kutoka matabaka mbalimbali, nchi mbalimbali, hata vyeo mbalimbali pia.
Mhm.
Kwa hivyo ni mkutano ambao utahusisha mazungumzo mengi kutoka wanaharakati, kutoka wenye wana tuseme ku deal na policies, sijui hiyo tutatafsiri vipi kwa Kiswahili, wenye wanatengeneza sera mbalimbali.
Mm. Sera.
Kwa hiyo ni jumuiko muhimu sana katika kuangazia swala hili la mabadiliko ya tabia nchi.
Mhm. Ungependa hao viongozi ambao unasema wanajumuika wachukue hatua zipi? Kwa sababu umekuwa mashinani na umeshuhudia mabadiliko ya tabia nchi, mafuriko kila siku yanatokea, saa nyingine joto la kupindukia, na waathirika ni hao wananchi ambao hata hawajui nini kilisababisha hayo mabadiliko ya tabia nchi. Sasa uko pale, una fursa ya kutoa sauti yako, unataka viongozi wafanye nini?
Mimi chenye ningependa kuona ni kuwa chochote kitakachoongelewa, hata kama si lazima tuweke mapendekezo makubwa makubwa sana, hata kile kidogo ambacho mtu anaweza changia ni muhimu sana. Alafu pia tumeongelelea swala la kuwa ni nchi ama ni jamii hizi ndogo ndogo ambazo zinaweza kuathirika sana
Mhm.
na hii mabadiliko ya tabia nchi. Sasa Ningependelea kuwa nchi ambazo zimeweza kujiendeleza ama mataifa ambayo yana kipaumbele ukiangazia masala ya fedha na rasilimali, kama wangeweza kusupport
Kusaidia.
kusaidia mataifa haya ama jamii hizi kwa zile jitihada zao wanazoweka katika kusaidia mazingira yetu, pia ingekuwa vizuri sana.
Asante sana Rahma, na kutakia kila laheri katika mkutano. Bila shaka tutazungumza tena ili tujue yale matarajio yako mwisho wa mkutano yametimia.
Na okay, sawa, asante. Asante na ninyi kwa kuwa nami siku ya leo.
Asante sana. Okay, asante sana.
Na, okay.
Kweli kabisa, ili ufanikiwe lazima ujitume. Asante sana Rahma Rashid Kivugo na Flora Nducha kwa mada hiyo kwa kina. Na sasa ni mashinani, tumsikilize Luteni Kanali Will Meddings akieleza kwa ufupi shughuli za kikosi cha wanajeshi wa Uingereza cha upelelezi wa masafa marefu chini ya ujumbe wa Umoja wa Mataifa wa kuweka amani nchini Mali, MINUSMA.
So the speciality of the long range reconnaissance group is, as the name might suggest, the ability to go long distances, to stay deployed for a long time, and to provide reconnaissance for the force commander and the special representative of the Secretary General.
Kwa hiyo shughuli maalumu ya kikosi cha upelelezi wa masafa marefu ni kama jina lake inavyoweza kupendekeza kwamba ni uwezo wa kwenda umbali mrefu, kukaa kwa muda mrefu na kutoa taarifa za upelelezi kwa kamanda wa kikosi na mwakilishi maalumu wa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa.
But it's not just reconnaissance, it's also to act as well. And so as a force, we move long distances from our base in Gao, the special representative of the Secretary General.
Lakini sio upelelezi tu, pia kuchukua hatua.
But it's not just reconnaissance, it's also to act as well.
Na hivyo kama kikosi tunaenda umbali mrefu kutoka kwenye kambi yetu iliyoko Gao.
And so as a force, we move long distances from our base in Gao.
Tunakaa huko tunakokwenda kwa muda mrefu, sio tu kuangalia hali ilivyo, lakini pia kuwalinda raia.
We stay on the ground for long periods of time and not only find and understand the situation, but also act to protect civilians as well.
Shukrani sana Luteni Kanali Meddings kwa huduma yenu ya ulinzi wa amani huko nchini Mali. Nami napata fursa ya kuagana nawe pia hadi siku inayofuata, yaani kesho, lakini unaweza kutembelea wavuti wetu wa news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, na pia katika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda na kutakia amani na kwaheri kutoka Umoja wa Mataifa.